Milioni 1 jamani, ni dola 400. Ni aibu mtu anaishi mji huu ambao ni ghali kumwambia unampa milioni 1. Sikwambii unampa 300,000, 500,000, tena wengine askari bwana. Kija anakukamata juu juu akakupiga, lakini mshahara utimii milioni 1. Aibu, fedheha. Hapa tunaendesha kama watu watumwa. Hii si nchi ya watu kuishi umaskini wa kiasi hichi. Ina fedha nyingi hazifanyiwi kazi. Mbali ya kwamba mimi nikwambie hapa Bwawani hapa kuna mwenzetu mmoja tulimshawishi sisi akatutengenezea concept nzuri inaitwa Bwawani City, mji mpya wa kisasa, na tukashirikiana naye tukatafuta mwekezaji ambaye alisema kwa awamu ya mwanzo atatumia dola bilioni 3 kuijenga mji huu. Tunafahamiana? Dola bilioni 3. Sasa fikiria wewe unajengwa mji wa bilioni 3, serikali mapato itakayoyapata kutokana na rental on, tax on rental na kodi nyinginezo, uchumi wa Bwawani City ungekuwa ni mkubwa kuliko wa mji mzima wa Unguja. Na lakini leo serikali, tulikuwa na watu hapa walitaka kuja kuwekeza, ambapo serikali ingepata pesa nyingi. Kuna mji wa kampuni gani ile ule Matemwe, Pennyroyal, umeshanifahamu. Pennyroyal walitaka kuwekeza pesa nyingi sana, ambayo serikali ingepata kodi kubwa sana kutokana na uwekezaji ule, lakini watu kutokana na maslahi yao walitaka wamegewe ile ardhi, hawakumegewa wenyewe, wakasema haiwezekani, kama una wawekezaji walete tusikilizane nao sisi, kwa nini tukupe wewe uende ukachuuze? Mradi ule ukakatishwa na serikali mkataba. Fikiria nini mradi ambao ulipewa hadhi ya kwamba ni mradi wa kimkakati, lakini ukakatishwa. Baada ya kukatishwa, wale watu wamekwenda kushtaki huko duniani, kwa sababu wenyewe ni Waingereza na sisi tuna mkataba serikali ya Muungano kuwalinda wawekezaji na serikali ya Uingereza. Wamekwenda huko, walikuwa wanadai dola bilioni 1 kuidai serikali ya Zanzibar. Tunasikia sikia wamefanya mapatano, lakini hayapungui shilingi trilioni 1 serikali ya Zanzibar iwalipe. Pesa hizo zinakuja kutoka mgongoni kwako bwana. Tumefahamiana? Sasa haya, hebu niambieni nyinyi, unakosaje milioni 1 kumlipa mfanyakazi? Naam, umeridhika? Naam. Mimi nilifikiria mtadai zaidi, mtasema milioni 1 kidogo, unaniambia milioni 1 haiwezekani. Mmekaa kama si watu wa mjini jamani. Hayo aseme mtu wa kijijini, si ndio? Lakini mtu wa mjini milioni 1. Hiyo kama unapita Mfenesi Mazizi pale unaziacha hapo hapo vikokotoni hapo, kabla hujafika nazo nyumbani. Swala la wastaafu mimi najua lina matatizo, kwa sababu mimi mwenyewe nimeitumikia serikali hii muda niliotumikia, lakini pensheni yangu niliyofanyiwa ni 70,000. Naam, ule utumishi wa serikalini wa mwanzo 70,000. Toka mwaka nilioambiwa nikachukua, sijawahi kuchukua hata shilingi moja. Huu mwaka karibu wa 20, huu karibu mwaka wa 10, no zaidi, unafika mwaka wa 20 tokea 2009. Umeshanifahamu? Sasa 70,000 zile mimi sizijui kama bado zipo au kuna mtu kazichukua au ngapi. Kwa hivyo bwana, mjue kama mna mwenzenu anayejua haya kwa sababu yamemkuta. Ndio maana leo tuna watumishi ambao washastaafu lakini nao wanasaka ajira. Kwa hiyo tatizo la ajira nchini kubwa sana, kwa sababu wanatafuta waliokuwa hawajaajiriwa na wanatafuta pia waliostaafu wanatafuta kazi.
Sisi wengine kwa sababu tulipata amali alhamdulillah Mwenyezi Mungu tukafanya kazi nyingine, lakini leo hapa nikitoka inabidi nikatafute, kwa sababu hata hichi ninacholipwa leo huku basi bado itahitaji nitafute kazi ya kufanya. Bitime bwana, Bitime si upo? Na mimi bibi yangu bwana inaitwa hivi Bitime binti Said. Kwa hivyo bibi yangu, kuhusu suala la uwanja na stendi ya na haya mashaka na wafanyabiashara, jamani, huu mji huu haukuanza